Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Nam, once again Mr. MIDDL3DD3 Simba Young oji kabisa nsioze nimerudonea Middle Simba, that's my name. Leo hii tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2019, Queen Darleen akiwa na Harmonize wamekuja na brand new hit, ngoma inaitwa Mbali, bonge moja la ngoma. Mi ngoma kama hizi wanaziita ngoma na nusu, cause hauwezi ukaita ngoma tu, cause ni ngoma kubwa sana, so ni vyema tukaita ngoma na nusu ili tuitofautishe na zile ngoma ambazo design fulani kama zinakuwa za kawaida hivi. Ngoma inaitwa Mbali as I told you, na ni ngoma fulani hivi ya hisia sana. Humo ndani Queen Darleen amelalamika sana. Ni ngoma fulani ambayo ina story ambayo kiukweli inaweza ikakutoa machozi kama una moyo mlaini, kama una moyo mlaini, hauna moyo wa wataalamu wa mambo. Story ya ngoma hiyo iko hivi. Queen Darleen alikuwa ni mpenzi wa Harmonize. I mean, Queen Darleen na Harmonize humo ndani ya video sasa, ndani ya video sio real, lakini ndani ya video ni wapenzi na wameshibana kweli kweli. Yani umwambii Queen Darleen umwambii na wala haoni kabisa kwa Harmonize. Harmonize pia haoni wala sikii kwa Queen Darleen. So ni wapenzi. Hivi vipi? Unaonaje ingekuwa kweli jamani? Isingekuwa tu ndani ya video, yani iwe kweli kabisa, then Sara na Harmonize design fulani kama. So Queen Darleen na Harmonize humo ndani ni wapenzi ambao walikuwa wanaishi kwenye mazingira ambayo sio mazuri, walikuwa wanaishi kijijini, then ikatokea Harmonize akahitaji kwenda sasa mjini kutafuta maisha. Alivyoenda huko kutafuta maisha, Queen Darleen akawa anasubiria miaka na miaka, bado Harmonize aje, lakini Harmonize anakutana vishawishi vingi huko town, aziona wadada wa town wana misambo na kama yote, makeup kama zote, so ukienda ukachomoka mzima hauna budi kumshukuru Mungu. Lakini Harmonize akapigana vita vyote akavishinda, akavumilia, akajiepusha na vishawishi vyote akavishinda. And siku anarudi sasa kijijini kumchukua Queen Darleen ili aende akaishi naye, cause Queen Darleen alikuwa analalamika sana, huko unakoenda usije ukanisaliti na vitu kama hivyo, cause jini mkatakamba ashindwe kufanya kazi yake. MJS assume mwanaume wako maybe mlikuwa mnaishi kijijini huko, then anaenda town sasa kutafuta maisha, alafu anatoboa, alafu anakutana na wadada wakali, kina nani, kina Huda the Boss Chick, kina Wema Isaac Sepetu, kina Jacqueline Wolper, then wanakuwa wanamtaka, alafu anavishinda vishawishi. So Harmonize akavishinda vishawishi vyote, wadada wote ambao walikuwa wanamtaka baada ya kufanikiwa akawakataa. Jamani, sio real, ni ndani ya hiyo video ambayo inaitwa Mbali. And akarudi sasa kijijini kumchukua Queen Darleen ili waende wakaishi wote town baada ya kufanikiwa. Alivyorudi kijijini akamkuta Queen Darleen, mama mama mama, aishajaa tayari. I mean ameshaolewa na mwanaume mwingine, then ameshajaa, yani ana D kubwa. Nikiongelea D kubwa namaanisha ana ujauzito. So Queen Darleen ndo akawa ameshindwa kabisa kumvumilia wakati yeye alikuwa kijijini, lakini Harmonize wa town akavumilia, I mean akaweza kabisa kuvumilia, akalinda penzi lake pamoja na Queen Darleen. Lakini end of the day Queen Darleen ndo akashindwa kuvumilia na akaolewa na mwanaume mwingine hapo hapo kijijini, na maisha yakiendelea kuwa magumu kwa Queen Darleen. Harmonize hakuwa na budi, ikambidi tu arudi zake mjini, maybe anaweza akapata true love. So hiyo ndo story ya hiyo ngoma. Ni bonge moja la ngoma na kusi uende sasa ukaitazame kama bado hujaitazama. Nimekuwekea link hapo chini kwenye sehemu ya description. Unachotakiwa kufanya ni kufungua hiyo link, itakupeleka moja kwa moja kwenye ngoma husika. Ebane, sitaki kuwa mwongeaji sana nowadays. Niachie maoni yako hapo chini, namaanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba Young, uji kabisa and sioze. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Mimi natumia jina moja tunalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakuwa umetisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.